What's poppin', what's poppin'? It's your boy Vivan Boy Vanis Kaka Souza. We taking over again. Au sio? Leo nataka nikupe video moja kali ambayo nitakupa mchongo wa kuangalia series kali na movie kali, au sio? So, unachotakiwa ufanye nini? Enda katika stream unako stream wewe, whatever is unakoenda wewe kila siku angalia movie zako. Kama unaangalia Netflix, kama una stream online, kama una download kwenye torrent, whatever, it's not my business. Ila nataka nikupe mchongo kila wiki nakupa video moja na usu movie na series kali ya kucheki. So, tuanze. Don't forget subscribe my YouTube channel, au sio? Kama Vanis Kaka Souza, una click red button hapo, turn on notification, au sio? Kila hapo post video mpya za kijanja kama hizi unakuwa kwanza kuzipata. Yeah. So, nataka nikupe series moja kali, bonge ya TV show ambayo kipindi hiki hususan kipindi cha corona unakuwa unaicheki na ukai enjoy episode kadhaa, au sio? Ina season tatu. Series hiyo inaitwa The Yard, au sio? Ni bonge ya TV show. Bonge bonge ya TV show ambayo yani huwezi amini mzee, ni bonge ya TV show inaitwa The Yard. Hii nikupe kidogo kibrief fulani hivi kwamba ni inahusu kwamba kuna mwanamke ambaye anajulikana jina kama Dennis, au sio? Ana mume wake na mtoto wao wa kike teenager kama miaka 19 tisa fulani hivi, 18, 17 hivyo. So huyo mwanamke mume wake ana tatizo kidogo la alkoholi, na mume wake akishakunywa pombe, anatumia drug kutokana na stress, anakuwa kidogo yuko aggressive, au sio? Yuko kwa aggressive kwa mkewe, kwa mtoto. So yule mzee siku hiyo alikuwa ashapiga vyombo vyake, kashapiga mtungi, au sio? Kashakula labda drugs zake, akaanza kugombana na mtoto wake yule wa kike. Baada ya kugombana mtoto wake wa kike, akawa anataka kumpiga, anampiga mama, wote wawili anawazingua mtoto na mkewe, au sio? So alivyokuwa anawazingua, akataka kushika kisu, kama kisu fulani anamkunja mkewe ampige mtoto. Kwenye kujiami akachukua bastola akamshuti mshua wake. Kwenye kumshuti mshua wake, basi mambo mzee kadondoka chini, damu kama zote nini, wazee wameingia, mapolisi kama wote. Kuingia mapolisi wale, tabidi yule mama kwenye kumdefend mtoto, kwa sababu mtoto ndo alikuwa amemshuti yule mshua. Yule mama itabidi achukue, yani ile kesi nzima ibebe yeye, aseme yeye ndo kamshuti yule mshua. So mama fasa akachukuliwa akapelekwa pale gerezani. Kwenye kupelekwa gerezani, yule mama huko anakutana na bonge la sakata, kwa sababu ile gereza la wanawake kuna wanawake wawili makonki, yani kuna mwanamke mmoja aitwa Azra ana timu yake na geng yake mwendani, na mwingine aitwa Kudret. Ni mama ambaye bonge la mtemi, ni mafia ambao ana mtandao mule jela na ana mtandao mkubwa nje, kuna deal na madragi na kila kitu. So mule ndani kuna bonge la beef ndani ya gereza kati ya kundi la geng la Azra na kundi la Kudret. Ni bonge bonge la beef humo ndani. So Dennis alipofikishwa mule katika ile jela, wakawa wanataka yani huyu anataka aje kwenye kundi lao na huyu anataka aje kwenye kundi lao, ila yule mama akili yake ni moja, yule Dennis ambaye alikuwa jela, akili yake na mapenzi yake kila kitu kwa sababu ya mtoto wake tu. Alikafika mule jela kwa sababu ya mtoto wake tu. So yeye hataki chochote, anataka communication na mtoto wake. So wataanza mule, atakutana na magrupu yale, magrupu yeye hatataka kujiunga na grupu yote, atataka kuwa unique, na hapo ndo matatizo yanaanza. Hadi mule mule jela nako kutaanza tena, atapata kesi nyingine ya mauaji, watamchezea mchezo, atapata kesi nyingine ya mauaji, atauliwa mkuu wa gereza lile, atauliwa, atapewa tena kesi. So hapo Dennis atakuwa na kesi hizi mbili, ya kwanza ya kumshuti mumewe kule, na ya pili ya kumuua mkuu wa magereza. Imagine hilo movie likoje. So itakuwa ni bonge ya series. Take your time, kuna episode za kutosha kabisa na season za kutosha. So ziko season kama tatu, we stream online, movie inaitwa The Yard. Then hapo utakuja kuniambia umeionaje. Ni Vanis Kaka Souza. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Drop below, weka comment yako below, niambie unajisikiaje, umeionaje hiyo movie, au sio? Until next time, ni Vanis Kaka Souza. This is how we do, man. Kaboom.